Sawa mama. Kwa hiyo mpaka sasa hivi umefikiaje? Wamejuana? Ah, sawa. Basi kama umejuana, naona hii kwangu itakuwa ni nyepesi pia. Sitopata tabu ya kujitambulisha. Siku si nyingi nitakuwepo hapo. Na baada ya kufika hapo naamini kabisa sitopata tabu sana, mradi Kiumba ni yupo hapo na Kesta yupo hapo. Ah, najua mamangu ni mzigo mkubwa nimekupatia hapo, lakini kwa busara zako mimi naamini kabisa ili jambo litaenda kuwa sawa. Kama kosa lishafanyika au watoto sio watu wa kuwalaumu, inabidi nijilaumu mimi mwenyewe. Laiti kama ningejua atakuja atokee haya, basi ningepambana ili kujua watoto wangu na wapataje. Lakini Mungu pia ni mkubwa. Sawa mama yangu, nisaidie. Ndio hivyo mama yangu, mkubwa ni jalala siku zote. Najua familia ipo kubwa sana hapo, na wakubwa wapo wengi, watajitahidi kadri ya uwezo wao kuliweka hili jambo liwe sawa. Nimejifunza mama kwenye hili, nimejifunza sana. Hata ikitokea kesho na kesho kutwa kama nitapata mtoto mwingine, sitomtupa, sitomweka mbali na mimi. Sawa mama, nakutegemea mamangu au na wajukuu zako. Hebu fanya basi, anza kuongea nao mapema, waweke sawa. Sawa mamangu, nakupenda. Nashukuru mama. Siku mbili tatu hizi hizi nakuja. Siku mbili tatu hizi hizi sitochelewa. Na hili jambo tutaenda kulimaliza. Sawa mamangu. Asante mama. Ipo siku. Kiumbani mwanangu, nisamehe. Kesta, nisamehe pia.
Tutapata na sisi riziki yetu, naamini Mungu yupo. Tutapata na sisi riziki yetu, usilie mama, tutapata na sisi riziki yetu, ipo siku yetu, tutapata na sisi riziki yetu, na sisi tutapata.
Bibi, samahani, naomba nikuulize. Tokea nije hapa umeniambia kwamba baba anakuja na isitoshe babu naye atakuja. Sasa hivi imefika siku mbili, sioni mtu yoyote, simuoni baba, simuoni babu. Hii imekaaje?
Mjukuu wangu Kiumba, usiwe hata na wasiwasi. Nimeshakwambia baba yako atakuja na babu yako pia atakuja. Si unajua harakati za mjini.
Bibi, mara ya kwanza uliniambia baba anaishi hapa kijijini, lakini sasa hivi unaniambia tena baba anakaa mjini. Hapo nilielewe vipi la mjini na kijijini?
Ah, hii mbona iko vizuri. Si unajua na huku pia kuna mjini. Maana huko mjini kwenu nyinyi mnaita town, sisi huku tunaita mjini. Lakini babako anakuja, babu yako pia anakuja.
Hivi ina maana bibi hajui ukweli wote au ananizuga tu na yeye? Ah, lakini kwa dhambi ambayo tumeifanya nadhani angeniambia. Hili jambo ni kubwa sana. Au Kesta sio ndugu yangu?
Nadhani umenielewa mjukuu wangu kipenzi. Ondoa shaka, babako atakuja, usiwe na wasiwasi.
Nilimkuta kama mgeni kwenye maisha, Yalikanipa pumzi mpya, hatukuulizana historia, majina tofauti, dunia ikatuficha, mapenzi yakakuwa kimya kimya, usiku kawa shahidi wa ahadi.
Sawa, nimekuelewa bibi.
Sikujua damu inaita damu, nilidhani ni bahati, kumbe ni mtihani.
Vitu.
Kingo, mbona kama sauti ya mama na inaonekana kama analia?
Mama.
Mama anajua, lakini kimya chake kinaniumiza. Nilikuwa nikiangalia watoto wakicheza, baba zao mabegani, wangu sioni hata kivuli chake. Nikimuuliza mama, macho yanajaa machozi, anasema mtoto wangu subiri,
Mama, hii nini mama?
lakini subiri.
Kila nachokifanya kinaonekana kina maana kwenu. Baba yenu si ndio muhimu kuliko hata mimi? Si mnaona kama namkandamiza baba yenu eh? Sasa nisikilizeni, naomba nife.
Mama, mbona unataka kututonesha vidonda ambavyo vimeshaanza kupona? Mama yangu, kumbuka tulipotoka, tumehangaika kiasi gani mpaka kufika hapa. Mama, sisi bado tunakuhitaji sana katika maisha yetu. Kaa ukijua tunakupenda sana. Hiki unachotaka kutufanyia, unatukosea mama yangu.
Mama, hata kama ukiwa umekosea, yaani ni bora useme ukweli. Ina maana mama, ile kauli ya pale nje ya kwamba sisi tutajuana na polisi ndio hichi ambacho ulikuwa unataka ukifanya, si ndivyo mama? Hivi mama, unadhani sisi tukifungwa ni nani atakayeenda kutuangalia? Mama, jua kwamba sisi tunakutegemea mama, usikifanye hiki. Tambua kwamba wewe ndio unayetubeba kwenye shida na raha, na hakuna mtu mwingine anaweza kufanyia hivi zaidi yako. Tambua kwamba hapa tumepewa tu msaada na baba mdogo Kapongo. Hivi unadhani ukifariki hapa ndani tunamtengenezea kesi kubwa sana baba mdogo? Hivi unadhani baba mdogo ataenda wapi zaidi ya kufungwa? Au mama, ule usemi unayesema kwamba shukurani ya punda ni mateke, kwa vitu vyote hivi baba mdogo alivyotufanyia, tunataka tumlipe mateke kweli?
Yesu ndio mmeona baba yenu ni bora kuliko mimi eh? Mmesahau tulipotoka, ndio mmesahau maisha niliyopita na nyinyi, mmesahau nilivyokuwa napigwa na zalilishwa kwa sababu nyinyi, kwa sababu mmemwona baba yenu siku moja tu, mmemwona yupo katika ile hali, mmenisahau mimi ambaye nilikuwa nahangaika na nyie kwenye mvua, kwenye jua, nalala njaa na nyinyi. Leo mnathubutu kuniambia natumia makosa yake kuyaficha makosa yangu eh? Sawa, ila ipo siku moja mtakuja kujua ni kwa nini nimeamua kukifanya hichi kitu leo. Natamani sana hiyo siku ifike.
Nilikuwa nikiangalia watoto wakicheza, baba zao mabegani, wangu sioni hata kivuli chake. Nikimuuliza mama, macho yanajaa machozi, anasema mtoto wangu subiri, lakini subira inanivunja ndani. Kila sherehe.
Lakini inawezekana vipi awe kakako? Mtu umedeti naye mpaka akakupa huo ujauzito. Mimi kikuchi siwezi kukiamini. Hadi mamake anakufahamu.
Hilo swala linaniumiza kichwa sana, kwa sababu ni kitu ambacho hakiwezekani. Mimi na Kiumba tumetoka mbali sana. Tumeanza mahusiano muda. Kama tungekuwa kaka na dada ingekuwa ishajulikana huko nyuma, lakini sisi yani haraka haraka tu kaka na dada kweli.
Kesta rafiki yangu, sikiliza moyo wako unavyokuambia. Huo ukweli mimi siwezi kuuamini, nikwambie tu, ila mwenye ukweli ni baba yako, ila nyie mnahisi tu.
Lakini baba alishawahi kuniambia kwamba na kakaangu kijijini, Lakini huyu alikuwepo kijijini, kwa nini atokee mjini? Eh? Yaani hapa nilipo ndugu yangu sielewi A wala Z, na sijui hata nafanyeje. Vipi kama ikawa hivyo kweli? Lakini nampenda sana Kiumbani na sitamani kumpoteza hata siku moja.
Haya sawa rafiki yangu.
Kumbe ni dada yangu, damu yangu, nilimpenda bila kujua. Ujauzito umebeba kosa ambalo halikutoka kwenye nia. Nani wa kulaumiwa hapa, mapenzi au siri za wazazi?
Hey, umeona eh? Umeona eh? Nilikwambia uende duka gani? Soma hapo. Soma hapo. Twende ndani. Imekuwaje? Mimi nakutuma vifaa ambavyo ni vizuri ambavyo huku vinapatikana. Unakuta kuna vifaa fake.
Sasa mbona tena wananipokea wakati haukuwahi hata kuniambia?
Hakuna sehemu nyingine ambayo inapatikana vifaa kama Click Accessories, charger, headphone na vingine vingi ambavyo vinahitajika kwenye simu. Nasemaje? Nisije kusikia au kuona umekwenda kuchukua kifaa mahali pengine zaidi ya Click Accessories.
Basi sawa. Hapa nimeshapigwa. Ina maana hapa napata chaja, hizi headphone, kila kitu napata, si ndivyo? Basi mimi nitakuwa mteja wa kwanza hapa.
Hivi ndivyo original. Kawaambie na wenzio kwamba vinapatikana mtaa wa Masasi na Msimbazi.
Kiukweli hili jambo limenisikitisha sana, yaani kiasi kwamba sijui nianzie wapi nimalizie wapi. Shemeji yangu, mbona umekuwa kama mtoto na wewe sasa hivi? Ni mara ngapi nimezungumza kuhusiana na vituko vyenu hapa? Hivi mnataka mfanye nini? Mniachie mimi matatizo. Hivi shemeji, hawa watoto wako wanataka kuwafundisha nini? Maana haya mambo unayofanya wewe wayafanya watoto, alafu wewe mkubwa ukemee, eti unataka kunywa sumu, alafu iweje? Au ndio utaratibu ambao huko mko mnaishi, mkiwa na hasira mnakunywa sumu, mnapeana maziwa, mnapona, si ndio? Hivi leo nyinyi hapa nimekaa na nyinyi kwa muda mchache tu, lakini majanga yamekuwa ni mengi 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 kila kukicha. Mara mmempiga mtu na jiwe, mara sijui mmefanya nini. Alafu mimi nataka nisafiri niwaachie nyinyi nyumba. Sijaondoka mambo kama hivi. Je, nikiondoka? Mnataka niondoke alafu hapa nikute kila kitu kimeharibika. Mama Mpinga, kumbuka maisha uliotoka na hapa ulipo. Hapa ulipo mimi nimewasaidia tu, na sina haja kuongea maneno mengi nione kama nawakashifu ama nawadharau, sina maana hiyo. Ila nataka mjitambue, muelewe kitu gani nazungumza. Au ndio wafadhilaka wapundaka? Shemeji yangu, unajua fika nimegombana na rafiki yangu kisa ni hii familia. Mzee Shaa hataki kuzungumza na mimi. Mzee Shaa anaona mimi kama namsaliti kwa sababu ya kwenu nyinyi, lakini sina maana hiyo. Au mnataka Mzee Shaa sasa leo aje athibitishe haya, au tumpe ushindi aseme mimi nilijua ndio maana mimi niliwashindwa? Shemeji yangu, dunia ina mambo mengi. Kama mna mambo yenu mlifanya na mume wako, basi msiwachanganye hawa watoto. Nimeongea nahisi nasikika na nahisi naeleweka. Hivi punde kama nilivyosema, nitasafiri, na kusafiri mimi ni lazima.
Sababu nina jambo la muhimu sana nataka nikalifuatilia kijijini kwangu. Na mimi nataka mambo yangu pia niyaweke sawa. Sasa isije natoka naenda kuweka mambo sawa, kumbe naacha mambo mengine yakiharibika. Sitaki.
Shemeji, mimi naomba unisamehe. Nisamehe sana, haitojirudia tena. Kuwa tu na amani. Wewe kama unasafiri, safiri. Naamini nyumba yako utaikuta salama kama ulivyoiacha.
Mama, uliniambia nije kijijini, nije kumtafuta baba. Na ulinielekeza nije kwa mzee Mbonde. Nije kijijini kuja kumtafuta baba. Na ni kweli nimefika kwa mzee Mbonde. Lakini sijamuona baba wala sijamuona babu. Na nimemkuta bibi. Bibi kanipokea vizuri. Lakini kaniambia kwamba atakuja babu, lakini hajaja. Lakini katika mizunguko yangu nimezunguka, nimekutana na Kesta. Ndio. Nimekutana na Kesta, lakini Kesta mwenyewe ananiambia kwamba Jackson ni baba yake. Mama, unaufahamu vipi uhusiano wa mimi na Kesta au uhusiano wa Jackson na Kesta? Na kuuliza hivyo kwa sababu Kesta ananiambia kwamba Jackson ni baba yake na mzee Mbonde ni babu yake. Hapana mama. Yaani Kesta nimekutana naye tena amekuja hapo nyumbani kwa bibi kabisa. Au labda kuna mzee Mbonde wawili. Sawa, nimekuelewa. Ni bora tu uje. Maana ukija itakuwa ni vizuri zaidi. Sina mtu wa kumlalamikia au wa kumuuliza maswali yangu. Sawa mama, mimi nimekuelewa. Babangu hata kama ana tabia gani, ili mradi awe ni baba yangu tu. Kama utanithibitisha ni baba yangu, mimi kivyovyote vile mzazi hatupwi. Mimi simu yangu haipatikani kwa sababu ya mtandao. Simu kubwa isome sasa mtandao huku. Ndio maana nimazima simu ndogo ili niweze kuwasiliana na wewe. Sawa. Kwa hiyo ina maana hakuna nilijua lolote kuhusu hili. Huyu Kesta atakuwa kalogwa. Au amepata mtu mwingine ndio maana anaanza kuniambia mimi ndugu yake.